Mfano hapo yanda yanda, hiyo ni lugha ya malaika. Maana baba alisema kuna lugha ya malaika na lugha ya Roho Mtakatifu. Sasa hapo hiyo itakuwa ya malaika au ya Roho Mtakatifu?
Kuna lugha za wanadamu na lugha za malaika. Lugha za wanadamu na lugha za nini? Za malaika. Roho Mtakatifu sasa yanakuja, labda anakuja kukuombea na kukuongoza kwenye kujua. Ujue malaika ndo anazijua lugha zote. Tunapozungumza Roho Mtakatifu ndio mtu ambaye anajua lugha. Yeye anaijua lugha ya malaika na lugha ya mwanadamu. Tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu ndio kiumbe ambacho Roho Mtakatifu, ndio maana mtu aliyojazwa Roho Mtakatifu kwa kiwango kikubwa huwezi kumchanganya. Aliyojazwa neema ya kutafasiri lugha. Kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anaweza, ukivyomtaka wewe, ukimtaka kwenye kujua Kiingereza unajua Kiingereza. Aliyomfundisha lugha ya Kifaransa baba ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo malaika, kuna malaika yeye anaongea Kifaransa, ila ni lugha ya mwanadamu, ila amefundishwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Sawa?